Mumenipatia Profesa Kithure Kindiki. Huyu profesa ndio waziri wetu wa usalama, na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu mjamaa anatosha ama hatoshi bwana? Aendelee asiendelee? Wale wanasema aendelee, nione kwa mkono. So aendelee na hiyo kazi, asonge mbele, aweke amani Kenya, ahakikisha kwamba watu wote wanafuata sheria, magaidi wahame, bandits wahame, wakora washughulikiwe. Ama mnasemaje? Tuko pamoja Tharaka Nithi? Tuko pamoja? So mimi nataka niwashukuru sana kwa kunikaribisha hapa. Nataka nimshukuru gavana wenu, tunashirikiana na yeye, mjumbe wenu huyu ndio chairman wetu wa kupanga mambo ya sheria kule bunge. Pigeni makofi huyu chairman. Si namna hiyo? Sasa si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia kushughulika na hii kazi. Anaitwa nani? Rigathi Gachagua. Riggy G. Awasalimie. Haya, Riggy G, salimia.
Mũrĩega andũ a Tharaka? Haiya, kaĩ mũĩ Gĩkũyũ? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩrĩirie. Mnajua mimi niseme ukweli, tangu nizaliwe sijafika hapa Kathura. Hiyo ndio siku yangu ya kwanza. Uzuri nimekuja na kiongozi wetu kwa mambo ya maendeleo. Kama ningekuja kulegalega hapa ingekuwa ni makosa. Si tumekuja kupanga mambo ya maji. Watu ya Tharaka, nichukue nafasi hii kwa niaba ya bosi yangu niseme asanti kwa zile kura mlitupatia. Nĩ mwatwĩkire wega, nĩguo? Nĩ mwatwĩkire wega, nĩguo? Kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa. Na ndio rais na yeye akarudisha mkono kwenu na huyu Profesa Kithure Kindiki. Si hapo mlisikia mzuri? Si anafanya kazi nzuri? Rais amefanya mzuri kumrudisha, hakufanya mzuri? Mumefurahi? Aendelee na kutwanga kazi. Ni andu aitu nĩ ndakena. Mwanyua tũmaĩ mũrĩme wega, nĩ mũkũrĩma wega. No mũtige kũnyua gacohi karĩa gatarĩ kega. Hau nĩ mũkũngũithia. Rais, watu ambia ile kitu wanakunywa ingine jioni inaweza kututatiza. Wawachane naye. Nĩtwaiguithania. Hau anga mũtinakena. Na naona mna nyamaza. Kwani hiyo maneno hamtaki? Na huyu Gitonga Murugara anafanya kazi mzuri. Asanteni sana, Ngai amũrathime. Thank you.
Haya. Nimeambiwa na mjumbe wenu kuna shule hapa inaitwa Kithioroka. Hey, hii jina Kithioroka. Salala. Sasa hiyo shule yenu ya Kithioroka, kwa sababu nimefika area hapa na sitaki nirudi bila ya kushughulikia mambo yao, nitapatia huyu mjumbe wenu shilingi milioni 1 apeleke aendeshe hiyo shule. Na ile shule ya Kithoka pale pia milioni 1 wamalize mjengo iko hapo. Alafu huyu mjumbe wenu atanieleza ile kazi ingine inatakana kufanyika. Pia nimepata habari ya kwamba hapa hamuna titles. Hapa hamuna title. Bas, sasa hiyo kazi ndio mimi nitafanya. Mimi nataka niwaambie nitapangana sasa na huyu governor. Si ndio? Tulete masurveyor hapa. In the next 2 months kutakuwa na masurveyors wenu hapa. Tupange, alafu kabla ya mwisho wa Disemba mwaka huu nirudi hapa na titles yenu. Si ndio? Kila mtu apatiwe kipande yake, kipande yake, kipande yake. Si namna hiyo? Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Hapa juu. So Mheshimiwa Murugara, wewe ukiwa Nairobi, pangana na governor na mimi tutapangana, ndio hiyo mambo ya titles ya hawa wananchi. Hawa ndio wadosi wetu. Tupange mambo yao ndio tuweze kusonga nayo mbele. Hapa jameni, niko na governor wetu Muthomi Njuki, mpigeni makofi. Niko na mama county, Mama Ngugi, mpigeni makofi. Niko na baba yao Mheshimiwa Kareke Mbiuki, mpigeni makofi. Niko na Murugara mjumbe wetu wa Tharaka, pigeni makofi. Niko na seneta wetu wa kutoka Meru, Kwanza huyo Meru ndio deputy speaker wetu, anaitwa Mheshimiwa Kathuri Murungi, na tuko na Mofaya. Senator wetu wa Tharaka Nithi anaitwa nani? Mofaya. Na tuko na MCA wetu jameni, huyu muungwana anaitwa Simba. Hey, nilikuwa nafikiri Simba ni moja, kumbe iko mwingine mdogo hapa. Na tuko na deputy speaker wetu Bwana Gitonga, asante sana. Okay, wanasema pia hawa watu wanataka sub county ya Kathurima. Sasa huyu Professor Kindiki kazi yake hiyo. By next week, unajua ni mtu ya kuandika na mkono ya left. Next week atafanya hiyo kazi na tuendelee mbele, si ndio? Akipitisha kule bunge. Tumeelewana? Na barabara mimi nimeona mwenyewe na macho, sasa nitaishughulikia. Haraka haraka hiyo sub county. Bas, amri ndio yenu. Asanteni sana, nawapenda sana. Mungu awabariki jameni. Thank you very much. God bless you. Thank you. Karibu na mimi. Basi, Kathura hamjambo? Tharaka mugani? Mugani kairi? Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione Bwana Yesu asifiwe. Hey, naona mmekuja mapema. Bas, kwanza mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa hapa Tharaka na wananchi wa Tharaka Nithi kwa kutukaribisha hapa kwenu. Leo tumekuja hapa shughuli ya maendeleo, si namna hiyo? Na tumekuja hapa kwa sababu sehemu hii ya Tharaka ni sehemu ambayo maji ni kidogo, na tumekuja hapa na mambo ya maji ya Tharaka Nithi County. Hii mradi ambayo ilijengwa hapa mbeleni ilikuwa ni ya milioni 100. Sasa leo tumekuja hapa na kupanua hii mradi, tumeweka pesa milioni 180 ingine yenye itapatia maji watu wa hapa, watu 30,000 wapya watapata maji kwa sababu ya hii mradi tumekuja kuanzisha hapa leo. Kule manyumbani kwenu mtapata maji ya kukunywa, na mtapata maji ya irrigation, na mtapata maji ya kutumia kwa mifugo yenu, ndio tuweze kukuza Tharaka iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tumeelewana? Na nimekubaliana na viongozi wenu, akiwemo GG hapa ambaye ni mheshimiwa wenu, akiwemo gavana wetu, senator, women rep, wabunge wote. Tumekubaliana baada ya awamu ya pili ama phase 2 ya 180 million, tena nitatafuta pesa ingine milioni 220 ndio tuweze kusongesha hii maji ifike kwa manyumba yenu yote. Tumekubaliana? Si mnataka maji nyumbani? Ama mnatakaje? Wapatie maji nyumbani, sio? Kwa hivyo hiyo mpango ndio nimekuja hapa leo, kwa sababu nimekuja kuhakikisha mwenyewe ya kwamba hii project inaanza hapa nyumbani, ndio tuhakikisha kwamba nyinyi mnapata maji. Hii maji tunasukuma, tuko na town nane kutoka hapa mpaka Marimanti. Naambiwa kuna ingine inaitwa Manyani ama inaitwa nini? Mwanyani. Mpaka Mwanyandi, mpaka Ngondi, mpaka Maragwa. Hii maji yote tutasukuma mpaka ifike manyumba yenu kule kote. Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Endelee na hiyo kazi. Ya pili, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hii mpango awamu ya pili, mimi nimesaidiwa sana na huyu jamaa anaitwa GG, huyu George Murugara. Tulikuwa tumeweka kwenye budget awamu ya pili ya milioni 220 ya hii maji, lakini kidogo kuna watu wengine walileta kisirani hapo, lakini nitanyorosha ndio tuweze kuhakikisha kwamba hii maji inapatikana hapa, si ndio? Si huyu muungwana anaitwa GG alipiga yes? Alikuwa anapiga yes kutafuta mambo pesa ya hii maji.